Mnamo mwaka 2012 nilinunua kama robo eka kwa ajili ya kiwanja maeneo ya Mbagala.
Aha.
Baada ya kununua nimekaa nacho bila kujenga.
Aha.
Mimi ni mfanyabiashara pia ni mwajiriwa.
Ndio.
Lakini mambo yakawa yanaenda tofauti kuliko maelezo. Mnamo mwezi huu nikaandika maombi matatu.
Aha.
Nilikuja hapa nikachukua maji na mafuta nikaenda site siku ya Jumapili. Kufika pale nikaenda kunyunyuzia pembe zote nne.
Ndio.
Na mwisho kabisa nikaenda kumwaga kati kati Ya ardhi ile na chupa nikaifukia hapo hapo.
ya ardhi hiyo. Haya.
Baada ya hapo nikawa nimezunguka nyuma ya kile kiwanja.
Ndio.
Lakini ndani ya mwezi huu nimefanya mambo makubwa kidogo.
Ndani ya mwezi huo?
Yes. Nimeweza kujenga na kupaua.
Kwenye uwanja huu ambao ulikuwa huwezi kujenga kwa muda mrefu.
Huo huo. Nimeweza kujenga na nimeshapiga bati tayari, bado vitu vidogo vidogo.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Baada ya kufanya vile nilikuwa nimechukua mnazi nikasema huu nikaupande nyuma ya nyumba yangu. Nilipozunguka nyuma nikamkuta kenge.
Kenge.
Kenge yani ndo amalizikia kufa. Mkia unacheza hivi.
Anakufa mwenyewe.
Nikachukua fimbo kwanza nikamwambia wewe umekwisha. Midhali nimeshakuona habari yako mwisho wako ndo hapa.
Aha.
Nikampiga na picha ninayo kwenye simu yangu.
Ukampiga picha.
Nikampiga picha.
Aha.
Kwa hiyo nashukuru madhabahu hii imeweza kunifanikishia mambo yangu.
Piga Yesu makofi.
Right now is our time to